Karibu tena mpenzi mtazamaji, na ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara ama wanachama wa chama cha wafanyabiashara nchini Kenya National Chamber of Commerce wamepinga mswada wa ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi mwaka 2025 wakiongozwa na mkurugenzi wao wa kitaifa wa ukanda wa Nyanza Ken Onditi. Ni kwamba wanachama hao wamesema mswada huo haukisi ama huakisi maoni ya waliowasilisha walipokutana na rais mapema mwaka huu, ambapo wamependekeza chama hicho kitambuliwe kama taasisi ya kisheria. Wakizungumza jijini Kisumu baada ya kushiriki katika kikao cha ushawishi wa umma na ushirikishwaji wa umma, wameelezea kutoridhishwa kwao, wakisisitiza kuwa mswada huo unafaa kuangaziwa upya na mapendekezo yao yajumuishwe.
Bill which they have brought before us. This is the public-private partnership bill. We found as chamber it is not what we engaged His Excellency William Ruto with when we visited State House in May this year, whereby we want chamber to be made a statutory body. And why do we want chamber to be made a statutory body? Because for the last 60 years, we found that chamber has been run the same way, and the new leadership which is in the office want to change the way chamber is running their businesses. So we are asking the government, the bill which they have brought before us was totally rejected by our members, and we would want further engagement, which we've agreed.
Yaliyoletwa leo tuliona kama hayaambatani na yale tungependa, sababu walikuwa wanataka kwamba mambo yote yasimamiwe na Business Council ambayo ni kitengo cha serikali, na tulisema wanabiashara wanataka kuwa huru.
Kwa maana tulienda kuona president, yale tulimwambia haijakuja vile tuliongea, yale wameleta leo ni yao.
Therefore, we think the whole process was not was flawed, and therefore we want it to be revisited back by engaging a meaningful public participation whereby all the county chapters.
We really distance ourselves as a chamber to have had this as a public participation engagement.